Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi kuwa miongoni mwa waja wake ambao waliweza kufika kwenye hafla hii ya kutimiza ada ambayo shehe wetu wa mkoa ameiweka ya kula chakula cha pamoja na watoto yatima ambao sio tunasema ni malaika. Usia wangu ameshanifundisha Sheikh Yasini. Kadri tunavyojiona tunaenda kwenye dunia ya ustaarabu, ndiyo tunazidi kuharibikiwa. Nirudie nukta hii. Kadri tunavyojiona tunakwenda kwenye dunia ya ustaarabu, ndivyo tunazidi kwenda kuharibikiwa na kuharibu jamii.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bila kujali imani, tumebaki na dini tukakosa uchamungu, na hapa ndio kuna balaa lote. Nakumbuka zamani kwenye miji karibia yote hakukuwa na kitu kinaitwa watoto wa mitaani, hakikuwepo, hakikuwepo. Tujiulize kimetoka wapi? Sasa ucha Mungu ni Mungu yupi anakupa riziki ya kuwapeleka mtoto wako English medium? Mungu huyu yupi ashindwe kukupa riziki ya kupeleka yatima huyu sawa na watoto wako? Mungu yupi? Tumebaki na majina ya dini, tumekosa uchamungu. Wazee wetu wa zamani walikuwa na vyote viwili, walikuwa na dini, walikuwa na uchamungu, ndio maana walifanikiwa.
Hii maneno.
Leo hii mtoto wa jirani na jirani hawajuani, jirani na jirani hawachezi pamoja. Watu wamekuwa madhulumati, tumekuwa na roho mbaya. Kwa sababu tuna dini, tumekosa uchamungu. Basi lakini hawa mayatima sisi kama jamii tukiwajibika, kama ambavyo shekhe na watu wengine kina Yasini wanavyoshughulika, tukawajibika, tunatengeneza taifa kubwa. Kwa mayatima tumepata mashehe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.